Na licha ya kuwa anauguza majeraha ya moto, ujasiri wa kumwokoa mama yake katika mkasa wa moto ulioteketeza nyumba yao ni jambo ambalo analionea fahari maishani mwake. Mwandishi wetu Martin Munene anasimulia kisa cha ushujaa wa mwanafunzi wa kidato cha tatu Irene Mumbi, mkazi wa kijiji cha Majengo, kaunti ya Nyeri.
Unakutana na umbo lake dogo mara tu unapoingia kwa kijumba hiki, na makovu ya moto yakionekana mwilini, ishara ya yalimsibu majuma kadha yalopita. Huyu ni Irene Mumbi ambaye mlipuko wa mtungi wa gesi huenda ukampa makovu ya maisha na kuishi tu kusimulia kisa hiki kinachokaa kama filamu.
Nilisikia mlipuko tu. Kusikia hivyo hata sikutoa pazia hata kuangalia ni nini. Kwa akili zangu ilikuja ni moto.
Ukali wa moto ukikosa nguvu mbele ya upendo wa mwana kwa mzazi mlemavu. Kawaida watu hutoroka moto, lakini yeye akaingia kwa ujasiri na moto wa kumwokoa mamake.
Juu alikuwa ametoa kalipas na angeweza kujikimbilia.
Na Mumbi hakusimamia hapo, pia aliamua kuingia nyumba ya jirani iliyoteketea moto pia na kumwokoa mtoto.
Mtoto ndio alikuwa nini kwa kiti analilia hapo, anachomekea. Nikitry kumchukua anatoka kwa mkono yangu anakimbia. So nilikuwa nachukua nguo. So nilifaulu nikamchukua hivi. Unaona pia mkono venye imechomeka venye nilikuwa namchukua. Nikienda kutoka nikaanguka chini. Nikaambia mtoto, nikamuonyesha gate akimbie.
Kisa hiki kikimwacha hali mbaya, akajipata ICU kwa zaidi ya juma moja.
Nilimwangalia nikamwambia, aki Mungu usininyang'anye huyu mtoto. Sina mengi ya kusema.
Hiyo siku nilikuwa nalilia uso yangu, maisha yangu itakuwa aje, uso imechomeka.
Sasa miezi 3 baada ya kisa hicho, Mumbi anasema hajuti uamuzi wake wa kumwokoa mamake na mtoto jirani.
Na sijawahi kaa hivi na regret ati kwa nini nilirudi, si ningekaa barabarani. Na sitawahi regret cause ilikuwa tu ni kazi ya Mungu na najua atanilipa.
Na kwa mamake hakuna shujaa mkuu zaidi ya Mumbi.
Yenyewe ni hero. Imagine yenye alikuwa anapitia hata kwa moto na mauchungu mingi amepitia huyu mtoto.
Shujaa si wale tu wanaopaa angani ama wanaoenda vita, kwani hapa tuko na shujaa Mumbi. Kwa sababu yake mamake hapa yuko hai. Martin Munene, Citizen Nipashe, kaunti ya Nyeri.